Majina naitwa Sir Joseph Kapambwe. Ajali nimeisikia kama mida ya saa 10:30. Nilipoisikia ajali mida ya saa 10:30 nilikuwa karibu, nikachukua bodaboda kwa nimefika kwenye ile ajali husika. Nilipofika kwa kweli nimekuta kweli kuna ajali. Gari ilikuwa inatoka Mwanza inaelekea Geita. Ilipofika hapo mbugani hapo Ibanda, tairi ikawa imepasuka, tairi ya mbele. Sasa ikawa imekosa mwelekeo sasa ile basi. Ilipokosa mwelekeo basi ikawa dereva sasa akawa ameipeleka nani chini ya kwenye majaribio. Ndio basi sasa nilipofika kumbe ilikuwa ni karibu kuna daraja. Ikawa sasa gari ilipokosa mwelekeo basi likawa limeenda kuinamia kwenye mlima. Ilipoenda kupiga kwenye mlima ikaamka juu, ikaenda kudumbukia ndani ya daraja. Ikaenda kudumbukia ndani ya daraja ndio ikaenda kusimika sasa pale kwenye ule mlima wa daraja. Tulipofika sasa nimekuta mimi hapo watu wanaokolewa, kuna wengine wamekufa. Mimi nimekuta kama kuna watu 7 waliokufa, wengine majeruhi sasa ambao walikuwa ndani ya basi, wale wa nyuma nyuma ndio majeruhi ambao walikuwa wanaokolewa, lakini wale wa mbele kuna wengine wamefariki, ambao nimekuta ni watu 7 ambao wametolewa nje ndani ya basi.
Tumepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ambayo imetokea katika eneo la Kasamwa. Unapoingia tu katika mji wetu wa Geita unapotokea mkoa wa Mwanza. Ajali hii imesababishwa na basi aina ya Sheraton lililokuwa linatokea Mwanza kwenda katika eneo la Runzewe. Kwa hiyo basi hilo limesababisha majeruhi, lakini pia kuna taarifa za vifo. Na taarifa za awali kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa inaonyesha kwamba ajali hiyo imechangiwa na tairi kupasuka, lakini pia inaonyesha driver mwendo wake ulikuwa sio ambapo unadhibitiwa. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni masikitiko na ni majonzi, lakini pia ni changamoto katika usimamizi wa barabara. Nitumie nafasi hii kwanza kuelekeza tu mganga mkuu wa mkoa pamoja na madaktari wote na wauguzi kuhakikisha wanatoa huduma kwa majeruhi wote ambao wameletwa hapa, na wale ambao wataonekana kuna haja ya kuwapeleka kwenye referral, basi mchakato ufanyike usiku huu kuhakikisha kwamba wanasafirishwa kupelekwa Bugando ili wakapate huduma kubwa zaidi ambazo katika ngazi yetu ya mkoa haziwezi kupatikana. Lakini pia katika jitihada za kuzuia, nielekeze tu kwa kamanda wa polisi wa mkoa na hasa askari wetu wa usalama barabarani kwanza kuhakikisha vyombo vyote vya usafiri wanavichunguza, wanavikagua, lakini pia wanajiridhisha kama bado zinafaa kutumika katika barabara. Lakini la pili, katika jitihada hizo hizo kuhakikisha tunaendelea na operation hasa hasa kwa madereva ambao wanaenda mwendo ambao
Na kusababisha gari kupoteza uelekeo na kudumbukia kwenye korongo. Katika hiyo ajali imesababisha vifo vya watu 7, watu wazima 7, wanawake 3, 4, wanaume 3. Majeruhi bado hatujapata idadi yao halisi, lakini kwa hospitali ya Kasamwa hapo, hiyo hospitali ni kama kituo cha afya, wako majeruhi 10, wengine wamepelekwa hospitali kubwa ya mkoa wa Geita. Kwa hiyo tutakapopata taarifa kamili za majeruhi basi tutawahabarisha aidha kesho au baadaye, lakini kwa sasa hivi tuna majeruhi kama 10 na hivyo vifo 7. Kuna watu ambao wametoka salama na nimewaona wanasema tu labda ni kiuno tu kinamuuma, mguu anasikia unamuuma, lakini anatembea, anaongea. Kwa hiyo wapo kadhaa kama 6 7 hivi niliwaona wanatembea wenyewe, wako ni wazima kabisa. Wengine wamepata majeraha madogo madogo na wengine wameumia, wanapata matibabu hospitali, ila idadi yao kamili ndio hatujaijua.
Mpaka sasa tumepokea majeruhi kadhaa, lakini bado tunaendelea kukusanya taarifa za wagonjwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sasa tuna idadi gani ya majeruhi, lakini mpaka sasa tuna vifo 7 ambazo maiti zao zimehifadhiwa mochwari.
Tunaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wale ambao wanahitaji huduma ya x-ray wanaendelea kupata huduma ya x-ray, lakini wagonjwa ambao watakuwa wako serious sana tutawapeleka Bugando usiku huu. Kama ilivyoelezwa hapo awali, huduma zinaendelea na kila kitu kiko sawa kwa sasa hivi katika utoaji wa huduma.